Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, katika kuendelea kuzunguka miongoni mwa wale wanachama ambao wamepiga kambi hapa kuhakikisha waondoki mpaka mwenyekiti anapatikana. Niko na wanachama wawili hapa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Bwana, ni wanachama au wafuasi?
Mimi ni mwanachama wa Chadema, mwanachama hai.
Kadi wanayo. Mwanachama hai. Brother pia
Mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ni mwenezi wa jimbo la Kibaha mjini.
mwenezi wa jimbo la Kibaha mjini.
Kibaha mjini, yeah.
Bwana, naomba ujitambulishe majina yako na pia utupe mtazamo wako kuhusiana na uchaguzi huu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Boniface Barnabas Kimario, ni katibu mwenezi wa jimbo la Arusha mjini mstaafu, lakini vile vile ni mtiania ubunge wa jimbo la Rombo. Kwa hiyo niko hapa leo kuhakikisha kwamba tunakwenda mpaka mwisho wa tukio hili tuweze kumpata viongozi wetu wa kitaifa ikiwemo kinara zaidi mwenyekiti. Lakini hatuchagui tu mwenyekiti, tunachagua mwenyeviti na makamu, na baadaye kesho zoezi linaendelea. Kwa hiyo tuko hapa. Mtazamo wangu sasa hivi viongozi wale wenye sifa ya kupiga kura, huyu ni mwenezi lakini yuko nje, kwa mujibu wa katiba yetu ana sifa ya kupiga kura hizi hapa. Wapiga kura walioko kule ndani ndio wanaamua maamuzi ya leo kwamba nani apeperushe bendera ya chama. Lakini hapa nje kumekuwa kuna mvutano kwamba kuna timu Lissu, timu Mbowe, timu nini hivyo. Mimi niseme, mimi binafsi, mimi cha kwanza ni timu chama. Timu chama. Nasema timu chama kwa sababu gani? Kwamba leo mwenyekiti atakayepatikana kwa kura, na bahati nzuri uchaguzi wetu wa Chadema kipindi hiki umekuwa ni uchaguzi wa kihistoria, ni uchaguzi ambao naamini hata serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 30 mbele hawatasubutu kufanya uchaguzi wowote ambao utakuwa live kama huu, ambao ni uchaguzi wa huru na haki.
Lakini mbali ya kuwa ni timu chama, maoni mwako, matamanio yako ni kuona mwenyekiti anakuwa nani kati ya watatu ambao wapo, Mheshimiwa Odero, Tundu Lissu ama Mheshimiwa Mbowe?
Mimi kwa sasa, kwa majira na nyakati hizi, na kwa namna nilivyokuwa nawategemea wagombea wengine, hususani wagombea wenye nguvu, mimi naweza nikasema ni wawili ndio wanapawa, akiwemo Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Makamu Tundu Lissu. Kwa majira haya na mapungufu ambayo nimeyaona kwa mgombea wa pili, kwa sababu ya aidha timu zinazomsupport na yeye mwenyewe anavyozungumza na media, makamu wetu, tumeona kidogo kuna mapungufu.
Mgombea wa pili ni yupi sasa?
Kwa hiyo mimi binafsi ukiniuliza, naweza nikasubutu kusema kabisa kwamba matamanio yangu, natamani wapiga kura huko ndani, viongozi wa majimbo walioko ndani, makatibu pamoja na wenye viti na wajumbe walioko huko ndani wa mkutano mkuu ambao ni watatu watatu kila jimbo, watujie na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe hapa, mwamba huyu ambaye anavumilia matusi, kebei, kila aina ya ubagazaji, lakini anakilinda chama hiki. Mimi nategemea hivyo.
Bwana, umemsikia kutoka Rombo katibu mwenezi mstaafu.
Nimemsikia vizuri na ninatamani wanachama kule ndani, wajumbe wetu kule ndani walinde heshima ya mwenyekiti Mbowe kwa kumpa pumziko ilhali chama ikiwa bado hai, ikiwa ina nguvu, na tuende kwenye mabadiliko ya kukaribisha fikra mpya, kwa sababu kwa katiba yetu mwenyekiti Mbowe bado atabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo bado atakuwa na nafasi kubwa ya kumshauri Mheshimiwa Tundu Lissu.